Niambie mam, sasa umeshaikasirikia mzazi wako kabisa?
Si ndio, hata sasa ni miaka 15 sijaionana na yeye.
Ni nini ilitendeka?
Alinituma kwa duka nikapoteza 50 bob. Mamangu, amini usiamini, aliweka kijiko kwa moto akanichoma kwa mapaja. Sasa hiyo alama iko mpaka saa hii. Nikienda kujifungua madaktari wananiuliza nini ulifanya hapa. Sasa hiyo ndio kitu huwa inanitia machungu kwa roho yangu, hata sitaki kumpigia simu.
15 years haujaongea na mamako?
Sijaongea naye hata sijui penye yako. Juu penye alikuwa anakaa nilisikia alihama.
Mlikuwa na watoto wengine?
Tuko watoto 7.
Wewe ongea na hao wengine?
Huwa hao wengine hatuna shida na wao.
Lakini mamako 15 years mami. Akikufa kama leo mam, tuseme God forbid haita happen, lakini akaaga kama leo mami.
Nitaenda tu kumzika.
Lakini utaenda kumuona akiwa uhai.
Lakini yani nikiimagine tu roho yangu inakuwa mzito.
Watoto wako wanajua, hata hawajui yuko, hawajui ana exist.
Hawamjui.
Mama, huwezi msamehe?
Ai, sijui, labda nikipata mtu wa kunishauri nitamsamehea.
Mam, tunakushauri kama wanajambo, tafadhali msamehe, ni mamako.
Nitajaribu anitare.
Enda umuone mami asije kakufa mama hajakuona, ni makosa, ni hatia kubwa sana.
Nitajaribu.
Sawa sawa mama. We.
Yes, Ankari.
Niambie mama.
Mimi nilikosewa na baba.
Babako alifanya nini mami?
Ni alinikatanga mkono.
Kukukata? Kukata na nini mama?
Napanga.
Kwani alikuwa amefanya nini mami? Tuanze hapo.
Hakuna kitu, nilikuwa tu nimemkasi, ati nilikuwa nimekuja nimechelewa. Saa mi venye nilifika mi sikuwa najua venye alikuwa ameplan. Kwanza akanipiga, tena akachukua panga akanikata mkono.
Mpaka mkono ikatoka. Kwa hivyo sasa una mkono mmoja. Na unaongeanga na babako?
Hapana.
Miaka ngapi sasa mama?
2 sasa.
Na mamako alisema vipi mami?
Mama, huwa tunaongea tu na yeye, lakini najua anakuanga na babangu, sio siwezangi hata kwenda huko.